Leo ni siku ya maadhimisho ya hedhi salama duniani. So far kwako kama mwanamke unaizungumzaje siku hii ya leo?
Kwanza siku hii ni special sana kwa ajili ya wanawake, at least tunakuwa sio tu kuwa cherish but pia watu yani kuna masomo mengi ambayo yanatolewa kwa siku hii ya leo. Kwa hiyo hata kwa upande wa wanaume wanakuwa wanajua wanawake tunapitiaga nini katika siku kama ya leo ama mtu akiwa katika hedhi. Yes.
Okay. Kila mwaka inafanyika, ukiangalia mwaka huu mwamko umekuwaje ukikompea na mwaka jana pengine?
Mwamko siku zote ni mkubwa sana, lakini tunaendelea kuzidi kutoa taarifa na kufanya jamii iwe na ufahamu wa jambo gani linaendelea hususan kwa siku kama hii ya leo. Na nashukuru sana kwa kampuni yangu ya HQ Tanzania. Wanarudisha katika jamii na sio tu kwa mara hii, mara nyingi sana nikiwa tangia nimeanza kufanya nao kazi kama balozi mpaka leo hii ni mara nyingi sana nimeshuhudia tukitoa zawadi, tukitoa misaada katika shule, katika taasisi mbalimbali. Kwa hiyo nadhani ni jambo zuri sana na yeah.
Mwamko wa vijana, wanaume pengine.
Unajua tunaishi katika mazingira ama familia ambayo bado hedhi ni jambo la aibu ama ni jambo la kujificha. Na ndio maana slogan yetu mwaka huu ni hedhi na maisha, kwa sababu tunabidi tutoe ufahamu na watu wafahamu kwamba hata mtoto akiwa nyumbani anaweza wa kike anaweza kwenda kwa baba na kumwambia kwamba labda nimepata emergency na hili jambo limenitokea. Ya kwa sababu nafikiria na nina uhakika kwamba tunaishi katika familia ambazo unakuwa kama umekiuka maadili kumwambia labda kaka yako ama kumwambia baba, inakuwa kama sio jambo zuri, lakini tunajaribu kuwafanya wanaume pia muwe comfortable, muwe kwamba ni jambo la kawaida. Ukisikia mke wako yupo katika hiyo hali, mnakuwa mnaelewa na mnajua kitu gani kinaendelea, kwa sababu wanawake wengine wanapata mood swings, wengine wanapata tumbo, maumivu ya tumbo, wanaumia sana, wanaumwa sana. Kwa mtu ambaye hajapitia hawezi kuelewa. Yes.
Okay. Mashuleni tunaona nyumbani wanafunzi wakifundishwa sasa hivi masuala ya hedhi. Zamani ilikuwa ni tofauti kidogo, bwana, sio vizuri kumfundisha mtoto mdogo.
Yes.
Pengine mwamko wa kuelimisha mabinti wadogo kwa sasa unauonaje?
Mwamko ni mkubwa sana, mwamko ni mkubwa sana tofauti na miaka ya nyuma, na pia yani mabinti wamekuwa yani wanafunguka mapema. Kwa hiyo hata mtu ile hali inavyomtokea kwa mara ya kwanza, anakuwa tayari alishapewa taarifa ama ameshafundishwa mpaka kutumia utumiaji wa pads, anatakiwa avae vipi na zinapatikana wapi, na mara nyingi shule nyingi huwaga zinapewa misaada ya pads. Kwa hiyo huwaga pia kama kuna huduma ya kwanza inayotokea pale hilo jambo likitokea kwa mara ya kwanza kwa binti.
Kama balozi tumeona mkiwapa wanafunzi wa vyuo mbalimbali hapa Dar es Salaam. Na tunaona kuna baadhi ya wanafunzi huko vijijini imekuwa ni shida pengine masuala haya. Kwa nini hatuwafikii wale ambao pia wana uhitaji mkubwa sana katika kitu kama hiki?
Tunawafikia, huwezi kuamini tunafikia, na kila mwaka huwa tunatoa katika mikoa mbalimbali, katika shule mbalimbali na taasisi mbalimbali. Hata jana nadhani mikoani tumetoa kama Kigoma, nafikiria tumetoa wawakilishi wetu walienda huko. Kwa ni jambo ambalo sisi HQ tunajitahidi sana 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 kufanya na kufikia. Yes, kwa sababu wateja wetu wapo Tanzania nzima.
Okay.
Kwa hiyo tunajaribu hata mtu akiwa kijiji cha mbali apate msaada, apate pads zetu. Yeah.
Labda cha mwisho.
Cha mwisho ningependa tu kushukuru kampuni yangu ya HQ Tanzania, na pia ningependa kuwashukuru watumiaji wetu kwa sababu ndio wateja wetu, na yeah, na nawapenda sana.
Okay.
Yeah.
Twende kidogo nje tu.
Bye honey.
Kidogo.